Mi binafsi kwa jina naitwa Lucy Mrimi, ni dada yake Daniel Chonchorio Nyamuhanga. Sisi kama familia tunapitia changamoto nzito na tunakuwa na mambo mazito ambayo hatuelewi, maana siku zinaendelea. Leo sasa ni siku karibia ya 7, hatujui ndugu yetu alipo. Na ndugu yetu alichukuliwa mchana kweupe na watu kama tulivyokuwa tumesema hapo awali. Waliongea naye kwa mazungumzo, wakamuingiza kwenye gari na mpaka hapo hatujampata. Hivyo sisi kama familia, kilio chetu ni kuendelea kupaza sauti. Tunaomba wanahabari muendelee kupaza sauti, wanaharakati muendelee kupaza sauti, wananchi kwa ujumla tuendelee kupaza sauti kwa ajili ya majanga haya yanayoendelea kutokea.
Haleluya, watu wa Mungu, natazama na wachia kwa wakati mwingine tena, ni kwa wakati ambao ni muhimu sana wa kulia pamoja na wanaolia. Biblia inasema lieni pamoja na wanaolia, lakini pia chekeni ama furahini pamoja na wanaofurahi. Nimekuja kwa wakati ambao ni muhimu sana kuwepo, ni muhimu sana kuongea, hususan kwa wakati kama huu ambao raia wengi, watu wengi wanapaza sauti, wanapiga kelele, wanalia kwa namna tofauti tofauti kwa sababu ya watu wao kutekwa nyara ama kupotezwa ama kuuawa kwa namna ambazo zisizojulikana. Kwa siku chache ambazo tumewapoteza watu kadhaa ambao wametekwa, akiwemo Danieli Chonchorio Nyamuhanga na yule kijana mwingine wa Chadema, wametekwa na watu wasiojulikana. Hivi zinakwenda siku kama 8-9 hivi kama sijakosea, lakini lawama zote, maneno yote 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 yanakuja kutupiwa kwa watawala, kwa chama tawala, ambacho naweza kuuliza, je, mnalea watekaji? Maana Biblia imeandika adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Mnaumiza watu, mnateka watu, mnapoteza ama kuua watu, na hao watu ama ndugu zao ama jirani zao ama familia zao zikikaa kimya, wakiwa au watu hao wakiwa watu wakiwa kimya, nyie hivyo ndio mnaita amani. Watu wakiwa kimya ndio amani kwenu, lakini watu wakilalama, watu wakipaza sauti, watu wakipiga kelele, kuongea malalamiko yao, kuongea maumivu yao, kuyatoa, kuyaweka wazi, ninyi kwenu mnasema wanavuruga amani. Lakini pia viongozi wa dini wakiungana kwa pamoja kutetea na kudai mfumo wa haki, mnaita wachochezi, wanachochea amani kutokuwepo, wanavuruga amani. Sasa naweza nikaongea kwamba huu ndio wakati mwafaka wa kuyaongea. Naweza nikasema kwamba nikauliza tena kwamba mnalea watekaji, hao watu wanaotekwa, je, utawala, uongozi umeshindwa kudhibiti? Uongozi umeshindwa kudhibiti, na kama umeshindwa, ilikuwa ni busara kuachia madaraka, kuachia kusema kwamba haya yamenishinda, nimeshindwa.
Nimeshindwa kuweka wazi ya kwamba nimeshindwa, tufanyaje, tuendesheje, tupelekeje hili taifa ama hii nchi ama hiki kizazi ama hii dunia. Naweza nikasema kwamba kuna watu ambao wanaweza kasema kwamba kwa nini unaongea? Usiongee, nyamaza, usichanganye dini na siasa, nyamaza tu. Na kuhakikishia, akitekwa mtoto wako, mwanao, sidhani kama unaweza ukaona ni busara kunyamaza. Akitekwa ndugu yako, akipotezwa rafiki yako, akitekwa mama yako mzazi, baba yako mzazi, mdogo wako wa pekee, akitekwa ndugu yako yoyote, mke wako, mume wako, sidhani kama unaweza ukaona ni busara kunyamaza. Tunaongea, tunapaza sauti, tunajaribu wengine kulia pamoja na wanaolia, kwa sababu Biblia imeandika hivyo, lieni pamoja na wanaolia. Kwa tafsiri ama kwa maana ya kwamba chekeni pamoja na wanacheka, furahini pamoja na wanaofurahi, lieni pia pamoja na wanaolia, umieni pamoja na wanaoumia. Kwa maana haya mambo huwa yanageuka. Haya mambo huwa yanageuka. Leo unaweza ukatukana. Sema hapana, nyamaza, ongea, usiongee kama hivi alivyotekwa Danieli Chonchorio na Nyamuhanga. Unaweza ukaona hapana, usiongee, nyamaza, ongelea kwa siri pembeni, nini na nini, maneno kibao. Kesho na kesho kutwa anaweza akatekwa mwanao, mke wako, mumeo, mzazi wako, ndugu yako, jirani yako. Sidhani kama unaweza ukapata ujasiri na ukaona kunyamaza ni busara. Ongea watu wa Mungu kwamba haya mambo yanapaswa kupaziwa sauti, kupaziwa kelele za maumivu yote tulionayo. Leo kwa yule, kesho kwako, kesho kutwa kwangu. Haya mambo ambayo tunaweza kusema haya mambo sio ya kunyamaza, ni mambo ambayo yanapaswa yasinyamaziwe kimya, ni mambo ambayo yanapaswa yapaziwe sauti, yapaziwe kelele za namna zote za hapa na pale. Haijalishi yamekukuta wewe, haijalishi hayajakukuta, jaribu kwa namna moja ama nyingine kupaza sauti, kuongea kwa namna moja ama nyingine, kuweka wazi maumivu ambayo anaweza mtu husika akawa ameyapata. Kwa sababu pia Biblia imeandika kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Malipo yapo hapa hapa duniani. Leo unaweza ukawa mtekaji, unateka ama upo nyuma ya wanaoteka. Yaani ukiwa nyuma ya wanaoteka, manake na wewe ni tafsiri ya kwamba ni mtekaji. Ni tafsiri ya kwamba unateka. Lawama nyingi, kelele nyingi, zote kwa sasa. Je, serikali inahusika kwa namna moja ama nyingine? Na kama inahusika, hao watu inawapeleka wapi? Je, inawaua na kwenda kuwazika sehemu tofauti tofauti na kuwafukia na kuzima data? Je, hao watu kuna chumba maalum wanahifadhiwa, wanatunzwa, wanateswa Wana wengine kung'olewa meno, wengine mateso hapa na pale, lakini yote katika yote, mateso ya namna yoyote, yote yanalenga ni kuua, yote yanalenga ni kuondoa uhai. Mateso ya namna yoyote, mateso ya namna yoyote huwa kitu yanachokwenda kulenga, huwa kitu yanachokilenga ni kuua, huwa yanalenga ni kuua. Sasa namwomba Mungu kwa wakati huu aweze kufanya jambo kwa watekaji ama kwa wote walio nyuma ya watekaji. Naomba Mungu na paza yoyote, naomba kwa sauti ambayo inaweza ikasikika ya kwamba Mungu na afanye jambo kwa watekaji. Mungu na afanye jambo kwa wote wanaohusika kuteka. Mungu na afanye jambo kwa namna moja ama nyingine, na kila mmoja aweze kujua ya kwamba hawa ndio waliohusika kwa namna moja ama nyingine. Mungu na awaweke hadharani, kwa maana malipo ni hapa hapa duniani. Mungu na awaweke hadharani ya kwamba waweze kujua kizazi chao, familia zao, ndugu zao, wote waweze kujua ya kwamba kweli hakika malipo ni hapa hapa duniani. Malipo yapo hapa hapa duniani. Wao na kizazi chao wakaweze kulipwa, wakaweze kupatwa kulipwa. Mungu na akaweze kufanya jambo kwa wote wanaohusika au waliopo nyuma ya haya yote yanayotendeka ama kuendelea. Kama ni serikali, Mungu na akaweze kufanya jambo juu ya serikali hii husika. Kama ni watu binafsi ambao wako nyuma, wamejificha nyuma yake, nyuma ya serikali, nyuma ya CCM, nyuma ya chama tawala, nyuma ya chama chochote, Mungu na akaweze kufanya jambo. Hayo yote yanayotendeka, yote yanayotendeka, yote yote, malipo ni hapa hapa duniani. Malipo yapo, malipo yapo. Kwa maana ukimtendea, unavyomtendea huyu mtu, kesho na kesho kutwa ndivyo atakavyotendewa mama yako mzazi, baba yako mzazi, mkeo, mmeo, mwanao, ndugu yako. Kwa maana hiyo malipo ni hapa hapa duniani. Malipo yapo hapa hapa duniani. Unavyomtendea leo huyu yule, kesho ndivyo utakavyotendewa wewe na familia yako, wewe na kizazi chako. Naamini kabisa ya kwamba hebu tusinyamaze, tupaze. Mimi kwa kipekee nitapaza sauti, nitaongea kwa kadri Mungu anipavyo neema na uhai wa kuishi. Nitahakikisha kwa namna moja ama nyingine ni utendee haki sawa sawa. Nitakujia kwa wakati mwingine tena. Amen.